Historia mbovu iliyowekwa katika majimbo mengi ya Pemba. Leo nataka tuelezane ukweli. Jimbo, mwakilishi au mbunge anao uwezo wa kuisaidia jamii, lakini kuna historia mbovu ambayo imewekwa kwamba mbunge mwakilishi hawezi kusaidia mpaka apate serikali. Haya ni mazoea mabovu, sasa hivi tuyapigeni vita. NRA tumesimamisha mwakilishi kwa kuwa tunajiamini na tunao uwezo. Hatujaribu, tuna uwezo. Kama tumeweza kuchukua chama na mwenyekiti wetu yule pale, tushindwe na jimbo? Na wauliza, tushindwe na jimbo? Tupeni kura tuwaoneshe mfano. Tunataka mara hii jimbo la Kojani historia aliyotuwekea kwamba hatuwezi kujenga, hatuwezi kusaidia jamii, tunataka NRA kupitia mwakilishi wetu Halid Makame Issa iwe ni mfano. Mfano huu utakwenda kuonekana kwa kupitia kura zenu. Ninachowaomba hapa, wapo wazee, wapo vijana, maisha yetu yote yanafanana. Ni maisha ya kuvua, maisha ya shamba, maisha mengine ya kawaida. Hali zetu zote ni sawa. Lakini leo unafika miaka 5 mwakilishi hata barabarani humuoni.
Mabungo oye! Mabungo oye! Asante sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, ndugu yangu Halid Makame Issa ambaye ndiye mgombea wa uwakilishi wa jimbo la Kojani, Mheshimiwa Hafidh Makame Issa, katibu wetu mwenezi wa taifa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar yupo hapa ndugu Mkubwa Abdullah Saidi, leo hali yake kidogo si nzuri, ndio maana hakuja katika jukwaa hili. Ndugu zangu wa jimbo la Kojani, nawaomba mtege masikio yenu munisikilize kama mshavyowasikia vijana wenu wa Kojani. Kwanza nataka niwaambie, huyu kijana mnamjua huyu? Huyu kijana mnamjua huyu? Huyu kijana mnamjua huyu? Mimi nawaambia tumepewa milioni 200 tumezikataa kwa ajili ya jimbo hili. Tumeelewana? Hatutaki rushwa, tunahakikisha tunawatetea watu wetu wa Kojani. NRA safi!
Safi.
Jimbo la Kojani safi! Nichagulieni huyu kijana Mheshimiwa Halid Makame Issa. Tumeelewana? 2020 tulikuja katika jimbo hili, tuliomba Mungu, tulipata kura nyingi sana, lakini hazikutosha. Wazee wetu wa jimbo la Kojani wamekuja kutuomba wenye wao kwamba lazima muingie uchaguzi wa 2025.
Ni NRA biiznillahi, kwa mshahara ambao kwa analipwa mwakilishi, tukijaliwa hiyo hela tutaitumia katika jimbo la Kojani kwa utaratibu huu nitakaozungumza. Mwakilishi anapokea milioni 8 kwa mwezi, anaingia kwenye kikao mwakilishi huyo mara 3 kwa kila mwezi. Kwa mwaka mmoja anaingia mara 9. Katika mara 9 kila kikao kwa miezi mitatu analipwa per day shilingi 400,000. Ukizipigia total on the cost analipwa shilingi milioni 30 kwa mwezi mmoja. Ukizipiga total kwa miezi mitatu anaingia kwenye lile bunge baraza anachukua milioni 90 ukiachana na mshahara wake wa shilingi milioni 8. Lakini hayo yote 9 10 analipwa milioni 25 za jimbo kwa kila mwezi. Hakuna mraia hata mmoja Kojani hii aliyepata hata panado kupitia kwa mwakilishi. Na utakaponichagua kesho kutwa biidhnillahi, tukijaliwa kesho kutwa na inshallah tayari nimeshashinda, mtakaponichagua takribani 90% kwenye jimbo la Kojani ima kisiwa cha Pemba, takribani 90% ni Waislamu. Biidhnillahi, kila ikifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kila nyumba nitaangusha kipele cha kilo 25.
Wa Hamisi Faki Ngau. Wa pili namwombea kura mwakilishi wangu Halidi Makame Issa. Wa tatu namwombea kura Mheshimiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Hasani Almasi maarufu.